Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbal arsh alazim wa rabbal arsh alkarim wa rabbal arsh almajid la nuhsi thanaan alayh wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyul mu'minin wa ashhadu anna sayyidana wa qaiduna wa qudwatina Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam khatamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala jami'i al-anbiya'i war-rusuli salawatu rabbi wa salamuhum alayhim ajma'in. Waumini watukufu, tunamtukuza Mola wetu muumba na kumshukuru sana, muumba mwema, Mola mwema, mwenye kustahili shukrani, aliyetakasika na ndiye mkwasi na ndiye hakimu wa maisha yetu duniani na kesho akhera. Na tunamtakia rehma na amani na salamu zimfikie mjumbe na nabii wake wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuko katika alkalimatu tayyiba, mfululizo wa kila jambo lililojema. Kalima, neno, at-tayyiba, nyoofu, au neno jema, au neno lenye maana, au neno lenye malengo. Alkalimatu tayyiba. Aya kwenye Qur'ani ni nyingi na ndio malengo ya Qur'ani. Na vile vile Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akisisitiza akisema, inni buithtu an utammima makarima al-akhlaq, nimetumwa kukamilisha tabia njema, kwani kuna upungufu na kuna kiu kubwa ya tabia, na ndio jambo la haribu maisha ya wanadamu tangu kale mpaka leo mpaka kesho. Tabia zikikamilika, wanadamu utafurahi, wanadamu utakamilika, furaha na utulivu utakuwa mwingi na amani. Sasa mambo yanayokuwa na uzito katika dini na mambo yanayokuwa na uzito katika maisha, mambo yanayoleta manufaa na ufanisi ni tabia njema. Bwana Mtume anasema ad-dinu husnul khuluq, dini ni tabia njema. Leo tutakusa moja au aya moja, alafu pole pole tutapata sura nzima kwa muda wa vipindi vijavyo. Kila aya katika sura ya 58, Suratul Mujadala. Sura ya 58 ina mafunzo mengi mazuri, miongoni mwa sura karibu zote za Qur'ani. Malengo ya Qur'ani ni kujenga hatma na hadhi na tabia za wanadamu. Hiyo ndio sababu ya taabu zote za wanadamu. Tena licha sisi kuzozana na mikasa na mizozo, hata Mwenyezi Mungu hukasirika kwa sababu ya ukosefu wa tabia njema, ulimi na vitendo. Mwenye kunyamaza hasemi baya, na mwenye kutoinua mkono vile vile hatendi baya. Sasa tutajaribu kuangalia positive side, kila jambo lililojema polepole, alafu inshallah tutajaribu kuchambua kuangalia lililo ovu, ili tupate kuepuka mabaya na tupate kuyakumbatia mazuri au kufuata mazuri. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Mujadala aya ya 9 na 10, anasema bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha tanajaitum, munaponongonezana, fala tatanajau bil ithmi wal udwan, musinongonezane kwa dhambi, maneno mabaya ya dhambi, wal udwan, na maneno ya upotofu, maneno ya uadui. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi aghlabu ya wakati, hata pengine mbele ya watu wamekaa au pengine mmesimama, utamwona mtu amwambia mwenzake kwa pole pole, amnong'oneza. Sasa siku zote kunong'onezana kuna shari. Sasa Mwenyezi Mungu hapendi hivyo. Aya hii inatuambia tusinong'onezane kwa kukusanya dhambi na uadui, kuweka mbegu za fitna na chuki. Watanajau bil ithmi wa maasiyati rasul, na vile vile huku ni kumasi ada au kuasi ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watanajau bilbirri wattaqwa, lakini nong'onezani kwa mambo yenye wema, wattaqwa, na kumcha au kutafuta mapenzi ya Mola subhanahu wa ta'ala. Wattaqullah alladhi ilayhi tuhsharun, na muogopeni Mungu sana ambaye kwake mtarudi.
Neno moja pia, inshallah katika kipindi na aya ijayo tutaona neno moja la mwangamiza mwanadamu, la mharibia maisha yake yote. Hata kama iwaswali, iwafunga, iwafanya, huwa ni bure kabisa. Ulimi hatari. Ulimi ni kisu, ulimi ni upanga, ulimi ni kijembe. Lazima tutumie vizuri. Kwa hivyo leo tunaangalia kunong'onezana ni hatari sana. We must be very careful. Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya 9 na aya 10, anatuambia innama najwa minashaitan, hakika kunong'onezana ni kutokana na shetani. Hivi sasa nawaeleza kwa ufupi, Iblisi na majini au mashetani tunaowajua waovu miongoni mwa wanadamu, hawezi kukwambia neno zuri waziwazi. Atakwambia neno baya kwa kukunong'oneza, kwa siri, kwa sababu ule usiri una uadui, hawana urafiki. Ndio hapa Mwenyezi Mungu anatuambia innama najwa minashaitan, hakika huku kunong'onezana kunatokamana na shaitani. Mtu kuna jambo baya lieleze kwa watu kwa njia nzuri ili urekebishe. Ndivyo Mungu anavyopenda. Mungu kwenye Qur'ani arekebisha, hadhalilishi watu. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia innama najwa minashaitan, na tutapata mifano yake inshallah katika sura hii biidhnillahu taala. Lazima tujifunze jambo moja moja. Leo tujifunze kunong'onezana ni hatari, na ikiwa tutanong'onezana, utamwambia mtu maneno kwa kisiri, fatanajau bil, wala tatanajau bil ithmi wad'udwan watanajau bil birri wattaqwa. Ukimnong'oneza mtu, Sheikh, habari gani? Yule bwana yuwaja, tumpe habari leo bwana, kuna kitu fulani kizuri afurahi. Sasa ushafanya mambo mazuri, lakini yuwaja mwambie, fulani yuwaja, sasa mambo yashaharibika, sasa hapo pabaya. Mungu hapendi hivyo. Inshallah ufafanuzi wa aya hii tutaupata kesho, kwa sababu aya zenyewe ni mbili, ni ndefu, imezungumza mambo matatu: kunong'onezana, kufanya wema kwa kusema, na vile vile kujaribu kuweka nia ya wema. Vitu vitatu inshallah tutavipata ufafanuzi wake na maelekezo yake katika Suratul Mujadala, sura iliyojaa mafunzo ya tabia njema, sura iliyojaa matumaini na amani, sura iliyojaa furaha kwa wanadamu. Wajazakumullahu khaira wa akhiru da'waya anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.